Zinakopatikana. Holysmile, wadau shupavu. Basi moja kwa moja sasa nimkaribishe ama niwakaribishe Holysmile tena kwa mara nyingine kwa ajili ya Lisa.
Asante. Risala ya taasisi ya Holysmile kwa mgeni rasmi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Usiku wa mdau shupavu na tuzo za mdau shupavu mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na chama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, tunapenda kutumia fursa hii maalum kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha tukio hili muhimu. Aidha, kwa niaba ya taasisi ya Holysmile na washirika wetu, ni heshima kubwa kukukaribisha katika hafla hii adhimu ya usiku wa wadau shupavu na tuzo za mdau shupavu kwa mwaka 2025 msimu wa kwanza, leo tarehe 28 Februari 2025. Taasisi ya Holysmile chini ya uongozi madhubuti wa Arnold Bweichumu ilianzishwa kwa dhumuni la kuboresha maisha ya watu na kuhamasisha maendeleo endelevu kupitia michezo, utamaduni na miradi ya kijamii. Taasisi hii imejikita katika maeneo muhimu ambayo ni msingi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi: michezo, utamaduni, mazingira na mshikamano wa jamii. Historia ya taasisi ya Holysmile. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Holysmile ilianzishwa 2018 kwa dhamira ya kutoa mchango mkubwa katika jamii kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazokumba watu wa kada zote. Imekuwa ni chombo muhimu cha kuhamasisha mshikamano wa jamii, kukuza vipaji na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Taasisi hii ambayo ilipata usajili rasmi mwaka 2020 chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa namba BST 00278 imejikita katika shughuli zinazohusiana na michezo, sanaa, ujasiriamali na uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira. Maana ya usiku wa mdau shupavu na tuzo za mdau shupavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, usiku wa wadau shupavu na tuzo za mdau shupavu ni tukio la heshima lililoandaliwa na taasisi ya Holysmile ikiwa lengo la kutambua, kusherekea na kuendeleza juhudi za maendeleo endelevu zinazofanywa na wadau katika sekta mbalimbali. Hafla hii imelenga kutoa shukrani kwa watu binafsi, vikundi, mashirika na taasisi zilizoonyesha juhudi ya kipekee katika kuboresha maisha ya jamii kupitia miradi ya maendeleo, ubunifu na huduma bora. Tuzo za mdau shupavu ni ishara ya kuthamini mchango mkubwa wa wale wanaotoa muda, rasilimali na mawazo yao kwa manufaa ya jamii. Tukio hili ni chachu ya kuendeleza mshikamano wa kijamii, kukuza maendeleo ya kiuchumi na kuimarisha mshikamano wa watu wa mkoa wa Geita na Tanzania kwa ujumla. Umuhimu wa hafla ya usiku wa wadau shupavu na tuzo za mdau shupavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, usiku wa wadau shupavu na tuzo za mdau shupavu ni zaidi ya hafla ya kusherekea mafanikio. Ni jukwaa la kuchochea maendeleo, kuboresha maisha ya watu na kuimarisha mshikamano wa kijamii. Kupitia tukio hili, taasisi ya Holysmile imeonyesha dhamira yake ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kuhakikisha maendeleo endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hafla hii si tu imebeba matumaini, bali pia inachochea ndoto ya mkoa unaoendelea kwa kasi, kwa mshikamano na kwa mafanikio ya pamoja. Hafla hii ni zaidi ya tukio la kusherekea, ni jukwaa la kuibua ari mpya na maendeleo, kuchochea mshikamano Na kuhamasisha juhudi za pamoja za kujenga jamii iliyo bora kwa kila mwanajamii. Historia na mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Holysmile ilianzishwa kwa lengo la kugusa maisha ya jamii kwa njia chanya kupitia michezo, sanaa na maendeleo ya jamii. Kwa miaka kadhaa ya huduma zetu tumefanikiwa mambo makubwa ikiwemo: moja, kuandaa matukio yenye athari chanya kwa jamii. Tumeandaa Shycom Alumni Marathon 2024, mashindano ya kitaifa ya mbio yaliyoleta washirika kutoka mikoa mbalimbali. Hili lilikuwa jukwaa la kukuza vipaji na kuhamasisha afya bora kwa jamii. Tumeendesha hafla za utoaji wa tuzo kama Shinyanga Golden Awards na Mdau Shupavu Awards ambazo zimetoa heshima kwa watu walioleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu ndani ya mkoa wa Shinyanga na wilaya zake toka mwaka 2020. Mbili, kukuza vipaji vya sanaa na michezo. Tatu, kushirikiana na wadau wa maendeleo. Nne, kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, yani matumizi ya gesi. Ombi la Holysmile. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha malengo yetu kwa kiwango cha juu zaidi, tunaomba serikali, wadau wa maendeleo, taasisi binafsi kuendelea kutuunga mkono. Maombi yetu ni pamoja na kusaidia vifaa vya kisasa vya kuchukulia matukio, yani kurekodi matukio vyenye thamani ya takribani milioni 120. Hapa nitarudia. Maombi yetu ni pamoja na kusaidia vifaa vya kisasa vya kurekodia matukio vyenye thamani ya takribani milioni 120. Kutoa eneo la ardhi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kukuza vipaji vya watoto na vijana ambacho kitakuwa chachu ya maendeleo ya vipaji vyao. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa heshima yako ya kuhudhuria hafla hii. Tunakiri kuwa uwepo wako unatoa hamasa kubwa kwa taasisi yetu na kwa jamii kwa ujumla. Tunashukuru pia kwa ushirikiano kutoka kwa viongozi wa halmashauri, wadau wa maendeleo, wananchi wote. Tunaamini kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko makubwa na chanya katika jamii yetu. Mwisho kabisa, tunapenda kuwapongeza washindi wote wa tuzo za leo kwa kazi kubwa mnayofanya kwa maendeleo ya jamii. Hongereni sana na endeleeni kuwa mabalozi wa maendeleo. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, niendelee kusisitiza usiwe kama ile hadithi ya yule mwewe alioishi katika nyumba ya kuku akajisahau kama alikuwa ni mwewe mwenye uwezo wa kuruka juu, akajikuta kama kuku ambao hawawezi kuruka juu. Tumia fursa hii kujiona na kujitambua wewe ni nani, nini unatakiwa ufanye na wapi unatakiwa kufika. Usipate mtu wa kukukwamisha na uoneshe ari yako ili uweze kufika pale ambapo unastahili ufike. Kwa maana sisi Holysmile kupitia Mdau Shupavu tunamtambua kila mmoja kwa uwezo wake na tunaamini anaweza kufika pale ambapo yeye anatamani kufika. Risala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Shafi Kimanga, meneja wa Holysmile. Asanteni kwa kunisikiliza.
I'm already.
Asante. Asante sana. Naitwa MC Rose. Nitatamani siku nyingine